Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So here we are today standing in front of the mosque, the mosque of the Prophet, Masjid al-Nabi in Medina. And what we see in front of us are two big, beautiful domes. You can see the green dome and the silver dome. So the green dome was, under the green dome was actually where the Prophet used to live with his wife Aisha after he immigrated to Medina. One of his wives, Aisha, he used to stay under the green dome. And the silver dome is where he used to lead prayers. So that was actually the mimbar, the mosque's mimbar, where he used to lead prayers. So the green dome, under the green dome was where he used to live, and under the silver dome was where he used to lead prayers. And the area in between that is actually famously known today as the Rauda. And there are kind of a lot of good, beautiful narrations about what the Rauda is and its significance, etc. But just keeping things short, under the Green Dome is where he used to live, and that's where he passed away. And since there are traditions about the prophets that wherever they pass away, they have to be buried there. So he's actually buried, currently his tomb is under the Green Dome. And under the Silver Dome is still where the Imam leads the prayer. It's still the mimbar. So these are what are represented from these two beautiful domes. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hiyo leo hapa tupo mbele ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjid Nabii Madina, na mbele yetu tunaona kuna domes mbili, dome moja ya kijani na dome moja ya silver. Hiyo dome ya kijani kwa chini ndipo ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zamani alikuwa akikaa na mke wake Bibi Aisha. Miongoni mwa wake zake, mke wake Bibi Aisha alikuwa akikaa naye hapa chini ya hiyo dome ya kijani baada ya kuhamia Madina. Na hapo chini ya hiyo dome ya silver ndipo ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiswalisha, alikuwa akiswalisha hapo. Kwa hiyo mimbari ya msikiti huu hata tangia zamani ilikuwa ni hapo chini ya hiyo dome ya silver. Na baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki. Kwa hiyo baada ya kufariki, kwa vile kuna tradition, yani kuna ni kama katika sheria za mitume kwamba wanapofarikia inabidi wazikiwe hapo hapo. Kwa vile alifariki nyumbani kwake, alifariki nyumba ya Aisha, alifariki hapa. Kwa hiyo amezikiwa hapo hapo. Kwa sasa hivi kaburi lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam liko chini ya hiyo dome ya kijani. Alafu hiyo dome ya silver kwa chini bado ni vile vile mimbari ya imamu wa huu msikiti. Na eneo katikati ya hizo dome mbili inaitwa Rauda, ambayo hiyo pia ina hadithi zake nyingi nzuri na ina umuhimu wake mwingi pia mkubwa tu. Lakini kwa ajili tu kuelezea kwanza kiufupi hii eneo na hizi domes, ngoja tuishie hapo. Asalamu alaykum.